Huwa mnajifanisha na kina Ayubu, lakini je, mnafiti kwenye haya maneno ya Ayubu ya kwamba pasipo mwili huu nitamuona Mungu? Unakuta wewe dhamira yako kabisa inakushuhudia, unawazaga zinaa, unawaza kupiga punyeto, unaangalia vitu vya ovyo mitandaoni, lakini wewe unasema bwana, mbona hata nyie wenyewe mnaumwa? No, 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 no. Lazima uwe na dhamiri inayokushuhudia maisha safi. Dhamiri ya mtu inajua maisha yake. Dhamiri yako inakushuhudia wema au ubaya unaoishi. Mko watu mko kwenye mitandao mnajitutumua sana kutukana, lakini wengine tukipitia profaili zenu unakuta mtu ameandika pale kwenye profaili yake karibu biashara za aina zote. Yaani maana yake yeye mwili wake unauzwa, ila yeye ndo maarufu sana kutukana mitandaoni. Ya haleluya, watu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nanyi. Na leo nimekuja na title hii ya kwamba je, dhamiri yako inakushuhudia kuwa wewe ni msafi? Dhamiri yako inakushuhudia kuwa wewe ni msafi? Kitendo cha watu wema kuwa wanakutwa na magumu ya namna mbalimbali na kuonekana kana kwamba na wao kuna wakati ziko hali ngumu zinakuwa juu ya miili yao, ziko hali ngumu zinakuwa zinayazonga maisha yao, wanaweza wakawa ni kama wanatafutwa kwa namna moja au nyingine, au wanajaribu kudhuriwa kwa namna moja au nyingine, na ni kama wanadhurika. Kimekuwa ni kitendo kilichoachia mwanya kwa watu wengi ambao ni waovu kusema kwa staili hiyo basi kumbe hakuna haja ya kumcha Mungu, kwa sababu inaonekana ni kama sisi ambao hatumchi Mungu ndio tuko salama. Wenyewe wanasema unazungumzia kwa Mungu mnapona magonjwa, mimi huku na miaka mingi sana sijaumwa. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni sababu ambayo imepelekea waovu wengi waone hakuna maana wala hakuna haja ya kuokoka, kwa sababu sisi ambao hatujaokoka ndio tuko salama. Hao wenyewe wanajiita wameokoka, hao wenyewe hao wanapigwa na magonjwa kila siku, bila kujalisha asili ya hayo magonjwa ni nini, bila kujalisha ametokana na nini, bila kujalisha ni Mungu amemruhusu shetani awapige hao watu wema, ili kwa namna moja au nyingine Mungu ajivunie imani yao. Kwa kuwa hata kuna mtu mmoja alikuwa ameniuliza akasema, nyie mlisemaga bwana waga muumwi, inakuwaje leo mnaposti tena kwamba Mbarikiwa sijui hospitali sijui nini? Lakini mimi nilichomwambia, nilimwambia jambo moja. Yako maisha ambayo waovu wengi huwa mnajibariki kwamba kama watu wema na wao tunakutana nao hospitali, basi na wao watakuwa ni kama vile tunafanana tu. Mimi nachokwambia ni kwamba hatufanani. Ni kweli ziko nyakati Mungu anaweza asituponye na tukawa ni kama tunakuja kwenye hospitali zenu kana kwamba na sisi tumekosa makimbilio. Lakini nikwambie kwa lugha nyepesi, watu wema au wenye haki kabisa huwa wanaenda hospitali ili kuondoa utata ambao watu mngeona mtu amefariki bila kwenda hospitali, mngesema alijifanya na imani. Kwa ili kuondoa ule utata wa alijifanya na imani, imani yake imemuua, ndio huwa tunaenda hospitali. Lakini wewe unafahamu, si kana kwamba hospitali zina jibu la juu kuliko Mungu. Hapana, hapana. Hata zile dawa za hospitali ili ziponye zinahitaji uwezo wa Mungu. Amini au siamini, kuna watu walimeza dawa ya aina hiyo hiyo ila walikufa, hawakupona. Hiyo ni ishara wewe unayeponywa na zile dawa za hospitali, bado dawa zile zile zinahitaji uwezo wa Mungu.
Hata kama wewe huyo Mungu huo humwabudu, lakini unajua ni Mungu anayewaonyeshea mvua waovu pamoja na wema. Sasa ninachojaribu kusema hapa ni kwamba mimi kama mimi siwezi nikaacha maisha ya kumcha Mungu ati kwa sababu inaonekana wanaomcha Mungu wanakutana na magumu kama ambao hawamchi Mungu. Siwezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu maisha ya usafi wa moyo, maisha ya kutenda mema, maisha ya kuto kuzini, kuto kutukana, kuto kumwibia mtu, kuto kudanganya, ni maisha yanayopelekea kuanzia ndani ya moyo wangu, dhamiri yangu ijione kuwa na mimi ni binadamu, kwa sababu nakuhakikishia mwanadamu uovu sio asili yake. Kiwango chochote ambacho mwanadamu atajizima data, lakini bado maisha ya uovu yataacha moyo wa mwanadamu uwe ni moyo unaohangaika hangaika huku na kule, ni moyo ambao haujatulia na kuwa na namna ya kuona kabisa, tuite ni spiritual freedom. Mko watu kweli mnafanya kazi. Juzi nilikutana na kijana mmoja akasema, mimi kwa kweli nilikuwa namwabudu Mungu, lakini baadaye nilikuwa nataka faida kubwa kwenye biashara, nikaenda kwa waganga nikapewa ilizi, lakini baada ya pale ni kama ndio mambo yangu yanaharibika mara mbili yake. Mimi niwaambie wapendwa, tulio na Mungu bado tuko na nafasi bora kuliko aina nyingine yoyote ya maisha ambayo mtu anaishi. Aina nyingine yoyote ya maisha ambayo mtu anaishi, bila kujalisha una mali kiwango gani, bila kujalisha una utajiri kiwango gani, bila kujalisha wewe unamiliki malori, unamiliki sheli, unamiliki nini. Nakwambia hakuna maisha ambayo wewe utakuwa una ladha zaidi ya maisha ya mcha Mungu. Hakuna. Hakuna. Tena usiombe kama hizo mali umezipata kwa namna ya dhuluma, mahali pengine uliua, mahali pengine ulitoa kafara, au ina raha, unakuwa tu umejivuruga. Ndio maana wengi wenu mnakunywa pombe, mnavuta bangi, mnatumia vitu vingine vigumu sana, lakini bado haui na raha. Utajaribu kwenda huko mtandaoni, utaangalia picha za uchi, lakini bado haui na raha. Utajaribu kwenda kuzini na wanawake wa kila aina, hautakuwa na raha. Hii ni kwa sababu uhalisia wa nafsi ya mwanadamu na dhamira yake ilitoka kwa Mungu. Namna pekee ambayo mwanadamu anaweza akaona amani ndani ya moyo ni namna ya yeye kujiungamanisha na Mungu ambaye ndo asili yake. Sasa ninachoongea hapa ni kwamba wengi wa watu mnavyoona watu wema wanapitia mabaya, mnapata nafasi ya kutukana, kukejeli na kuongea lugha za aina kama hiyo, kwamba alijifanya ndo anaishi maisha yake sana. Hakuna mwenye haki hapa duniani, wote si tumeoza, wote si ni wazinzi tu. My dear, sio hivyo, sio hivyo. And I'm telling you kwamba siku ya hukumu inakuja, bila kujalisha kwamba sasa inakuwa inaonekana kama dunia yote imeoza, nani ahubiri dhambi, nani ahubiri kuvaa vibaya. By any means the judgment day comes, ambao kila mtu bila kujalisha alipitia mambo gani duniani atasimama mbele ya kiti cha hukumu na kutoa hesabu ya maisha yake. So don't think kwamba wewe utakuwa unaishi maisha unayotaka wewe azifu na mkomoa mtu fulani. No, unafanya hayo kwa hasara yako mwenyewe, kwa hasara yako wewe mwenyewe, kuanzia maisha haya na hata yale yajayo. Na ziko nyakati ni kweli watu ambao wanaonekana wanamcha Mungu wanapitia ugumu wa namna kadha wa kadha, lakini bado Mungu ni mwaminifu kwa namna moja au nyingine katika kupitia huo ugumu, katika kupitia hayo magumu, Bwana anawatetea kwa namna moja au nyingine, wanapita, wanavuka, na hata wakati nyingine wakifia katika yale magumu, heshima zao zinakuwa kubwa. Ushaiona wapi mzinzi amekufa? Katika uzinzi wake watu wanamheshimu, sema kwa kweli yule dada alikuwa mbwa wa kijiji. Wanamuelezea kwa sifa fulani mbaya. Mwangalie mwenye haki akifa, kwa kweli yule alikuwa mwema, alikuwa anajitoa, alikuwa anawatetea watu. Ayubu, katika Ayubu 19 mstari wa 26 alikuwa anaeleza, anasema, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu.
Ayubu alikuwa na maisha ambayo dhamiri yake ilimshuhudia wema, ilimshuhudia haki. Na ukisoma vizuri kwenye kitabu cha Ayubu, kulikuwa kuna akina Elifazi Mtemani na rafiki zake wengine ambao walikuwa wanamshambulia Ayubu kwa maneno magumu. We lazima tu umetenda dhambi, macho ya waovu yataingia kiwi na matumaini yao yatakuwa ni kutoa roho. Yani lugha kama hizo hapo. Lakini mwisho yote katika haya maneno yote ya watu, Ayubu aliwaambia kitu kwamba na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipo kuwa na mwili wangu nitamuona Mungu. Kwa sababu ya dhamiri yangu, ninavyojua, vile ninavyoishi maisha yangu, nilivyoenenda katika haki, katika wema, baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, baada ya mwili wangu kujaa mabuu, lakini pasipo na mwili wangu nitamuona Mungu. Kwa sababu nakwambia mwanadamu sio huu mwili. Huu mwili tunauacha unazikwa, lakini mwanadamu mwenyewe anatoka anaenda kusimama kwenye kiti cha hukumu. Mwanadamu anatoka anaenda kusimama kwenye kiti cha hukumu. Ni vyema sana usingeshughulika na kusimanga mtu ambaye hujui maisha yake. Ungeshughulika na wewe na yeye mtakapoenda kusimama, wewe utatoa hesabu ya maisha gani na yeye atatoa hesabu ya maisha gani? Kwa sababu kutoa hesabu kwenyewe kupo. Hata kama ukiwa unasema hamna, wale walikuwa wanajifanya watakatifu. My dear, ni watakatifu au sio watakatifu, iko saa ya kutoa hesabu inakuja. Ni kweli huenda ziko nyakati tuliwahi kuwa tunaelezea kana kwamba wanaoumwa wanaweza wakawa kwenye maisha yao kuna namna ambazo wamemkosea Mungu. Na ni kweli wengi wenu huwa mnajifanisha na kina Ayubu. Lakini je, mnafiti kwenye haya maneno ya Ayubu ya kwamba pasipo mwili huu nitamuona Mungu? Unakuta wewe dhamira yako kabisa inakushuhudia, unawazaga zinaa, unawaza kupiga punyeto, unaangalia vitu vya ovyo mitandaoni, lakini wewe unasema ah, bwana mbona hata nyinyi wenyewe mnaumwa? No, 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 no. Lazima uwe na dhamiri inayokushuhudia maisha safi. Dhamiri ya mtu inajua maisha yake. Dhamiri yako inakushuhudia wema au ubaya unaoishi. Mko watu mko kwenye mitandao mnajitutumua sana kutukana, lakini wengine tukipitia profaili zenu unakuta mtu ameandika pale kwenye profaili yake karibu biashara za aina zote. Yaani maana yake yeye mwili wake unauzwa, ila yeye ndo maarufu sana kutukana mitandaoni, na anatukana kana kwamba acheni kujifanya watakatifu. Na waonya wanadamu kwa neno la Bwana ya kwamba siku ya hukumu ya Bwana yaja. Vyovyote utakapotuona walokole ni kama ni wehu, lakini siku ya Bwana yaja, tena yaja kama mwivi. Jiandaeni na siku hiyo. Acheni kejeli, acheni kejeli. Sababu Yesu alishaisema kwamba heri, yani heri Sodoma na Gomora katika siku ile kuliko miji ya Tiro na Sidoni, kwa sababu ninyi mmeiona miujiza mingi niliyoifanya, lakini bado hamjaamini. Mimi nikutakie neema ya Kristo Yesu. Kama bado hujampokea Yesu, fanya maamuzi ya kumpokea Yesu haraka sana. Fanya maamuzi ya kumpokea Yesu haraka sana. Fanya maamuzi ya kutubu na kugeuka na kurudi kwenye asili ya ubinadamu wako ambaye ni Mungu. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Kwa jina la Yesu. Amen.